Kisugu, habari kubwa ni kuhusiana na majeraha ya Kamara. Huenda akawa nje kwa muda mrefu kidogo. Kama wanasimba mna mechi kubwa mbili msimu huu, amini mwezi huu wa 11. Wanasimba mtakuwa salama pengo la Kamara kutokuwepo?
Kwanza kwetu tumelipokea hili jambo kusikia kutoka kwa msemaji wetu, lakini hatuwezi kukalipokea vizuri kuona namna ambavyo mmoja mwanajeshi ambao tunategemea katika kupambana kwamba amepata majeraha kwenye timu yetu na ataka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa sisi kama mashabiki bado tutabaki kwenye dua na sala kuona namna ambavyo tunakwenda kumwombea, na inshallah mimi na imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kamara atapona haraka na atarejea ili kuweza kuipambania Simba Sports. Lakini labda nieleze kitu kimoja tu kwa uchache. Tunaamini kwamba uwezo wa Kamara na ndio maana tukamsajili. Tunaamini moja katika magolikipa bora, Kamara ni golikipa bora. Lakini kila nafasi na wachezaji wengi namna ambavyo tunawasajili. Upande wa goalkeeping leo ukimtaja Musa Kamara, lakini lazima mtaje Ayubu Yakubu Suleiman. Ukimaliza kumtaja Yakubu Suleiman lazima mtaje Aberi Hussein Abel.
Hussein Abel.
Kuona namna ambavyo katika ile eneo ili mmoja akipata injury kama hivi mmoja mwingine aje kufanyaje? Aje kurecover. Leo hii tuna goalkeeper Yakubu Suleiman. Ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni goalkeeper ambaye anapewa dhamana na mwalimu kwenda kuwasimamia zaidi ya Tanzania milioni 60. Kuona namna ambavyo anakwenda kuipambania. Kwa hiyo mimi naamini ni goalkeeper bora, naamini ni goalkeeper mzuri, ataendelea kuisaidia Simba. Lakini leo unapokwenda kuzungumzia miezi 6 au miezi 2, miezi 3 kwenye football ya kisasa ni muda mwingi sana. Leo hii Simba tunakwenda kwenye mashindano. Tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na naamini kwa namna ambavyo ninavyofahamu, sidhani na wala sifikiri Kamara Musa kama tunaweza tukawa naye katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu kwa majeraha ambayo aliyokuwa nayo. Si taarifa njema kwa wana Simba. Ni taarifa ngumu, ni taarifa za kusikitisha, lakini hakuna namna. Khairi min Allah, shari min Allah. Kila jambo Mungu ndo anapanga kumkuta mwanadamu. Mimi naamini kwamba Kamara hakupanga hili jambo, kusudio lake kuna namna ambavyo anakuwa fiti na anakwenda kuipambania Simba Sports. Kwa hiyo viongozi tunao watu makini, wanajua nini kinachoendelea. Inshallah sisi kama mashabiki na wanachama tunawasikiliza nini wanaweza kuongea kwa wanachama wao.
Kuna watu wana hofu lakini za kimataifa.
Ya watu lazima wawe na hofu kuona namna ambavyo kama nilivyosema awali mwanajeshi wao mmoja anapungua katika mapambano.
Lango liko salama.
Lakini mimi kwangu sina mashaka, sina hofu na imani kwamba lango la Simba liko salama chini ya Ayubu Suleiman. Yakubu Suleiman kwa sasa lazima useme ndo Tanzania 1. Hakuna namna. Goalkeeping ambaye taifa linamtegemea huyu ndo anakwenda kwa Tanzania 1. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Yakubu, unakwenda kumzungumzia Tanzania 1. Mimi binafsi sina mashaka katika hilo. Lakini hata wana Simba na imani hawana mashaka katika hilo. Lakini kikubwa wana Simba watabaki kwenye dua na sala kwenda kuombea goalkeeper wetu aweze kupona haraka na aweze kurejea.
Kisugu, kumekuwa na habari pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba klabu inataka kuvunja mkataba na Kamara.
No comment. Taarifa za Simba zinatolewa na msemaji wa Simba. Mimi na imani msemaji wa Simba amezungumza. Watanzania wamemsikia. Kamara ni mchezaji wetu na tuna mkataba naye, isipokuwa tunachoamini sasa hivi Kamara na injury. Injury ni jambo ambalo linapona na naamini atapona, atarejea. Lakini ukisema kila mchezaji anakuwa na injury kwenye timu uvunje mkataba, mbona hamkuoji? Wako baadhi ya wachezaji wana injury sasa hivi, hamkuoji, mbona mnataka kuvunja mkataba? Why Simba? Tunachosema wana Simba na tutaendelea kusema, kwanza tunamsikiza msemaji wetu nini anasema. Labda niwape historia fupi tu. Katika eneo ambalo Simba hawajawahi kufeli toka klabu ya Simba ilipoanzishwa, eneo la goalkeeping haijawahi kufeli. Unakwenda kuwazungumzia kina Mohamed Mwameja, unakwenda kuzungumzia kina Moses Mkandawile, unakwenda kumzungumzia kina Muhagama, unakwenda kumzungumzia kina Makenzi Ramadhani, unakwenda kuzungumzia kina Juma Kaseja, kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia eneo la goalkeeping, Simba wanapokwenda kufanya registration wanakuwa makini sana na hilo eneo. Lakini kwa sasa ninachoamini magolkipa wa Simba ni watatu. Kwa maana ya watatu mpaka wanne.
Yeah. Lango liko salama.
Kwa hiyo mimi na imani kwamba lango la Simba liko salama.
Eh bwana kaka, majirani umewasikia huko?
Wepi tena?
Majirani zenu Young Africans bwana. Tumzungumzie Ali Shaban Kamwe kwa kauli yake ambayo ameizungumza hapo jana kuhusiana na mzabuni wa jezi. Gari bado halijafika ndugu yangu.
Basi sikiliza. Mlitamba kweli Kisugu.
Nimemsikia Ali Shaban Kamwe.
Na makofi mkapiga.
Kwanza mimi namfurahia sana mdogo wangu, anapambana kwenye section yake, anapambana kwenye kazi yake. Kikubwa niendelee kumwombea dua kwenye shughuli yake. Lakini Ali wakati anazungumza, moja katika jambo alilosema akanishtua, lakini kuna muda nikafikiria, nikaona sina sababu ya Kisugu kufanyaje kustuka. Ali namnukuu, anasema yule mzee mkimwona ana upara yule, ananyoa kwa sababu asili yule mzee umri umekwenda kwa sababu ana mvi. Anakwenda kumzungumzia baba yake mzee Shaban Kamwe. Lakini baada ya kumaliza kumzungumzia Shaban Kamwe akasema nimekaa mbele ya maiki kumtetea Kisugu na pasi milioni, si ndivyo alivyosema? Au hakusema hayo? Ali aseme ukweli kilichomo ndani ya nafsi yake. Moja, Ali pia inawezekana akasimama kuitetea katika uteuzi wa timu yake ya asili.
Timu yake
Ya asili. Yawezekana amepatwa na machungu akaamua kuizungumzia timu yake ya asili.
ambayo ni ipi hiyo?
Nyinyi si mnamjua mzee Shaban Kamwe? Mshafanya naye interview. Timu gani?
Mnyama yule mzee.
Sasa mimi nataka kutoa ofa. Nani aliona duniani Simba anazaa tembo?
Kisugu.
Simba
Nani aliona duniani Simba anazaa tembo?
Haijawahi kutokea hiyo.
haijawahi kutokea.
Simba anazaa paka, anazaa mtu wa Simba akizaa anakuwa nani?
Simba paka.
Ali kapatwa na uchungu. Miezi mitatu ya Rwegasila, Ali nafsi inamvuta. Kwa nini timu yangu haijapewa basi nilaidiwa mpaka sasa hivi?
Kumbe anaitetea.
Yes. Katika hili mwenyewe alivyosema, anampongezwa sana wana Simba, tunaendelea kumpongeza. Lakini nirudi katika uasilia. Nimkumbushe swaiba wangu Ali. Moja, ili kumkumbusha katika kile ambacho alichokisema, arudi katika Luka 41 42.
Luka
Lucas.
46 41 42.
Kisugu Bible imo. Inasemaje Kisugu?
Yako maneno pale 41 anazungumzwa, lakini sitayapenda sana. Lakini anzia pale 42 kuna neno limetamkwa, wewe mnafiki. Anasema mtu mnafiki, sio mimi. Nukuu za Luka kaanza hivyo, akasema mtu mnafiki huwa anafikiria kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenziwe. Sikiliza hayo maneno ya Luka hayo 6 41 42.
Hali 42.
Mtu anafikiria kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenziwe. Kwa nini kwanza asifikirie kutoa boriti iliyokuwa kwenye jicho lake?
Lake alama ya kuuliza limewekwa pale.
Yes, sio mimi.
Maandiko.
Maandiko matakatifu, Injili haina mashaka, ambayo mimi sina mashaka nayo. Lakini mbele pale chini akazungumza tumtoe boriti, tumtoe kibanzi kwenye jicho lake ili aweze kuona boriti kwenye jicho la mwenziwe. Alafu anajiuliza Kisugu, mje sawa sawa. Hizi ni nukuu. Lakini kwa nini nimekwenda kunukuu Luka 6:42? Nilikuwa namkumbusha Ali asome 6:42 alafu turudi kwenye mada.
Twende sasa hapo.
Jeruti mkataba wake umeanza tarehe 1 mwezi wa 7
Sadakta mwaka huu.
mwaka huu. Ahadi za Jeruti maana yake kama utekelezaji zinatakiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 7
Yes, kwa mwaka, yes.
mkataba huu.
Sasa miezi mitatu.
Kwa hiyo mkataba wa Jeruti mpaka hivi sasa nazungumza nanyi waandishi una miezi mitatu. Ndio Biblia iliposema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, sasa angalia kwenye jicho lako. Ali ya kwenda sambamba na haya maneno, kaanza kwetu sisi, kabla kwetu sisi aanze kwake. Kuna miaka 4 kiongozi wake mkuu alitangaza atajenga uwanja tayari. Hii Hizi hoja pelekeni kwa Ali Shaban Kamwe.
Aanze kwanza kutoa boriti kwake.
Yes. Na kuna muda Ali wanaweza wakamwangalia vibaya watu wa Yanga wakasema kwa nini huyu asiwakumbushe wenziwe sisi au wao wapate uwanja, anawakumbushia Simba watambe mjini na basi. Ali anafanya haya kwa sababu amerudi kwenye asili ya timu yake inamuuma.
Anawakumbusha Simba
Leo anatutetea sisi tupate basi. Ali anashindwa kwenda kuwatetea kina Godi Yanga. Ali anashindwa kuwatetea kina Dosa ili wapate hata uwanja wa mazoezi. Nisikize vizuri waandishi.
Sikiliza.
Na hizi habari toeni. Mimi Ali mdogo wangu, tena mdogo wangu wa damu katokea hapa. Lakini kwenye ukweli namwambia Ali subiri wewe. Kwa hiyo niwaambie wana Simba. Hivi nazungumza na waandishi wa habari. Ninyi waandishi wa habari kuna sehemu nako mna matatizo. Hamwezi kufanya research. Baadhi ya ahadi ya Jeruti ameshaanza kutekeleza, lakini nyinyi hamtaki kuambia wana Simba.
Hadi gani mtayari?
Nendeni Bunju kule, nendeni Bunju. Mkisharudi afu njoeni mniulize maswali.
Bunju vitu vimeshaanza.
Shehe, nendeni Bunju. Na nawaomba, nawapa ofa au nawapa homework. Jumamosi na Jumapili tumieni vizuri, Jumatatu njoeni tuzungumze.
Bunju.
Yes. Leo hii mjadala wa miezi mitatu wanakwenda kutengenezea mjadala. Lakini kwa nini mjadala huu unakuja? Ali kuna muda mwingine anatumia akili ya kuzaliwa kwa sababu kuna propaganda imekuja nyingine. Wanataka kuwaondoa watu katika uasilia, wanataka kuwapeleka watu kwenye propaganda za mpira.
Ha?
Kwa sababu Ali alianzisha propaganda ya Jeruti kwenye nchi ya Azizi Andambwile
Okay.
Kuizima.
kuizima.
Lakini ile si ishakuwa cleared Kisugu. Ile anakuambia imeshaisha ile.
Ni kweli. Lakini imeshaje? Kwenye utaratibu na mkataba tuliokubaliana ndio iliisha, au baada ya kina Kisugu kukaa nyuma ya maiki ndio imekwisha? Sikilize wewe, usilopoke.
Kabla ya kuongea wewe ilikuwa ni kweli anadai?
Yes. Na jana nimemsikiza Priva anajifanya kutetea kumpiga madongo Nasib. Mimi nimecomment kwenye account yake Instagram ya Priva, Privadinho. Nimemwambia Priva, kaa kimya.
Kwa nini?
Tutakuletea risiti Yanga waliolipa juzi ya masaa na benki gani, tutamwambia.
Hiyo risiti ni ya Aziz.
Yes.
Lakini sio kwa mara ya kwanza, hata kwa Dube pia walifanya hivyo kama una kumbukumbu vizuri.
Wamezoea.
Kisugu ni mtu wa football. Mambo haya yamekuwa yakitokea sana Young Africans. Kwa nini unafikiri?
Kwa klabu kama Yanga yana afya, lazima viongozi wakae chini wajitafakari, hali hii isije ikatokea. Unapoambiwa klabu hii kubwa, si kwa sababu labda umebeba kombe tu. Ukubwa wa klabu uishi katika maisha ya ukubwa. Si Simba tumetoka huko. Kwa hiyo niwaombe sana watani zangu. Alafu leo nataka niwape siri.
Tupe Kisugu.
Hii kuna rafiki yangu Mavara yupo, angekuwepo ndo angelia. Mkiwa na shida kwenye shughuli zenu, mkitafuta mpishi, Godi Yanga anajua kupika. Mmoja katika wataalamu wa kupika biriani, Godi Yanga.
Niliona alikuita dalali bwana.
Sijawahi kufanya kazi ya udalali, nilikataa na nilimwambia. Ila mmoja katika wataalamu anajua kupika ugali wa muogo, Godi Yanga. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Na Mheshimiwa CPA Rwegasila, CEO wa kampuni ya Jeruti, yuko vizuri, yuko sawa.
Rwegasira.
Na ndinga inakuja.
Basi linakuja kweli.
Ndinga inakuja shehe. Inakuja. Moja, Rwegasila mizali amewaahidi. Pili, kama ikuja washabiki wa Simba wanaonyesha vidole Kisugu, mbona ulituambia inakuja, naona kimya. Mzigo unakuja tena, mzigo wenyewe. Shehe, una floor mbili. Una floor mbili shehe. Gorofa mbili.
Wana Simba wasio na wasiwasi.
Samsajali.
Chini huku Huku chini kwenye floor ya kwanza akiamua kukaa captain Shomari Kapombe, Mligo anakaa juu kule. Basi iko full kiyoyozi. Basi ina friji ndani.
Eh?
Hakuna kuchimba dawa, unachimbia humo humo.
Hivi ni kama lile la Azam eh?
Azam cha mtoto bwana lile.
Kisugu.
Yes.
Sio kama Azam.
Azam cha mtoto. Azam ina milango mingapi?
Mlango kwa mmoja.
Simba ile ina milango mitatu.
Milango mingapi Kisugu?
Mitatu.
Wapi na wapi hiyo Kisugu? Basi na milango mingapi?
Milango mitatu. Hebu kwanza tuiweke sawa kwanza, kwa sababu lile
Mitatu.
Hilo basi la Simba.
Yes.
la Azam
Kwanza ukiachia mlango wa dereva wa kwanza, lakini kwenye floor ya pili kuna mlango ambao wachezaji wa chini wepesi kufanyaje? Kutoka. Floor ya juu. Sawa? Ina mlango wake ambaye inashuka kama ndege. Ule mlango wake. Ushawahi kupanda ndege? Tunajua ngazi za ndege zinavyoshuka vile. Ndio mlango wa pili wa hiyo basi. Basi ipo na inakuja.
Ni gorofa Kisugu.
Kwa hiyo ni yes, ina floor mbili. Serious. Brother, nitafute.
Kisugu tutakutafuta Kisugu.
Ila hali imekuwa mbaya sasa hivi, wanafanya biashara sasa za kuuza wachezaji, kuwanunua wachezaji, wapelekee wachezaji wapate kuishi. Nazo habari hizo.
Yanga Soccer School.
Ukimbeba mtoto wako mtu maskini ukimpeleka pale unaambiwa kwanza piga 600,000. Unauliza 600,000 nini, unaambiwa 50,000 ada. Haya, hiyo bakia sitatoa 50 ngeka ngapi?
550.
Hii 150 nini unasema nunua vifaa. Vifaa vya mtoto anayetumia umri wa miaka 4 mpaka miaka 5 mpaka miaka 10 unatumia 150,000. Halafu nyinyi waandishi mnasema wamepiga hatua kutapeli watu.
Kaka, project nzuri ile Kisugu.
Project gani uhuni ule?
600,000 ni kwa mwezi hiyo mikono. Alafu mwezi unaofuata unalipa 400,000.
Nisikilize. 600,000 kwa mwezi wa kwanza kama unaanza. Katika 600,000 imejumuisha, imegawanya vitu vitatu. 50 ya kwanza kwa ajili ya uandikishaji. Yaani ile karatasi yao kikae kaka unaliwa 50.
Unalipa
Sita ukitoa 50, 550.
550.
Unachukua 150 pap kwa ajili ya vifaa.
150,
Wewe viatu vinauzwa Kongo hapa shilingi 10,000 ukamchukulia mtu 150,000.
400 kwa ajili ya uendeshaji.
400 kwa ajili ya yawezekana walikuwa na nia nzuri, lakini mtu aliyotengeneza strategy plan amewadanganya.
Mwezi mmoja
Wasitumie neno msaada, tunahitaji kuwasaidia vijana, wasitumie hilo neno. Ndio kosa linapoanzia pale.
unasaidia na pesa.
Lakini project ni nzuri Kisugu.
Laiti kama ungekaa kwenye michoro iliyokuwa sawa sawa, lakini wale wamelenga kipato wanapataje? Wanawachukua vipi hela za watoto maskini? Hivi leo Kisugu naenda kumwambia alipe 600,000 kwa 400,000 kwa mwezi, anaweza? Kisugu ndio mtoto wake kabisa anamtaka Faris akafanya mazoezi atengenezwe kipaji, 600,000 kwa mwezi, 400,000 kwa mwezi.
Hiyo 400,000 kwa kila mwezi sasa unaofuata baada ya hiyo 600,000.
Nendeni mkaangalie project iliyokuwa safi ya Singida, wale nani, Fountain Gate. Wale ndio wana nia nzuri ya kwa kusoma. Nendeni mkaangalie project nzuri ya Azam Football Club. Project hizi baadhi ya nchi zilizoendelea zikisema tunaamua kuwatengeneza vijana, example naweza kusema project yetu tutapokea vijana Jumamosi na Juma ngapi? Jumapili. Jumamosi na Jumapili mtu anayekuja aje na shilingi 15,000 au 20,000. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua labda mfano 20,000 kila wiki, mwezi mmoja na wiki ngapi?
Mwezi mmoja sio wiki 4.
Kwa hiyo inakuwa bei gani?
80,000.
Huo ndo nataka kumsaidia mtoto wa kimaskini.
Ila 400,000
Kaka, 400,000 ada ya shule hiyo.
kwa kila mwezi. Mtu wa day scholar au mshahara wa mtu.
400,000 blaza, hata ukipata taratibu za serikali yetu ndo mshahara anachukua mtu wa mwisho hiyo.
400.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Mimi naamini kwamba tutaendelea kushirikiana, lakini kikubwa ni kuombeni sana sana zaidi ya sana.
Maliza na hili Kisugu. Mazoezi Bunju bwana. Naona kocha anawaka kweli kweli kule.
Yes, mambo yanakwenda vizuri.
Petro atakufa.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jitihada zilizopo, na sisi tutakwenda kwenye maisha yetu ya kawaida. Mimi naamini Petro ya Angola watakufa.
Shukrani sana Kisugu.
Shukrani sana Mikoi.
Asante.
Nami ni washukuru sana waandishi kwa kazi kubwa na kazi nzuri, lakini niwaambie tu wadau muendelee kumwombea mzee wangu Omar bin Nasoro. Kidogo afya zake sio nzuri sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, namna ambavyo anavyoendelea anaendelea vizuri. Kwa hiyo dua zenu wa Tanzania kumwombea mzee wangu na imani ni jambo la msingi na ni jambo jema.
Kibu Dennis pia.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Kibu Dennis, mpe nguvu, tie nguvu kwa kuondokewa na mzee wake. Sio jambo jepesi, ni jambo gumu, kwa sababu tayari ukiwa na familia, baba akiwa yuko hai, na imani kwamba si kwa sababu tu moja tunaweza kuzungumza ya kusema baba yupo, lakini kuna muda mwingine kuna tafakuri ya mawazo unataka kuyapata kutoka kwa mzee. Lakini kila mwanadamu katika hii dunia, Waislamu tunasema kulli nafsi zaikatil mauti, kwa kila chenye nafsi, awe sisimizi, awe panzi, awe ng'ombe, lazima aonje nini? Mauti. Asante sana waandishi.